Yap, yap, yap. Siku ya leo tariki 24 Julai. Mwamba kashushwa duniani. Happy birthday Mwamba. Huyu ni mwamba kabisa anayefanya vizuri kwenye vitu mbalimbali.
Chantons ensemble.
Na jina lake ha, la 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 la. Jina lake litafichwa au tuliseme tu wazi? Mwamba huyu anaitwa Sadma Maisha, lakini wengi wanamtambua kwa jina la Gari, wengine Sadam, wengine Maisha. Yote ni majina yake, lakini pia kuna wengine walimuita sehemu nyingine wakamuita Small Boy. Hayo yalikuwa majina yake ambayo alitumia kwa nafasi tofauti tofauti, lakini sasa hivi anatrend kabisa kwa jina hilo la Sadma Maisha. Huyu mwamba alishushwa tariki ya leo tariki 24 Julai. Big up sana mwamba. Ubarikiwe sana, siku yenye kubarikiwa. Siku hii tariki 24 ni siku yenye kubarikiwa sana. Mwamba anafanya vizuri sana, upiga mwingi sana. Mwamba huyu baraka ziwe tele kabisa. Happy birthday mwamba Sadma Maisha. Anafanya vizuri sana katika masuala mbalimbali, yani ana enjoy yeye ni mtu kwanza. Mtu huyu ni mtu gani? Huyu mtu ni mtu ambaye ana furaha, waga anatabasamu muda wote, hana tabia ya kukasirika. Mwamba huyu ni mwamba ambaye anatoa ushauri, lakini pia ni mwamba ambaye anataka ushirikiano sana, ni creative sana, anataka kubuni, yani yeye ni mbunifu wa mambo fulani fulani hivi, lakini pia ana uwezo wa kusimamia vitu mbalimbali. Huyu mwamba ni mwamba kabisa ambaye jamii inamhitaji na inamtegemea sana. Mwamba huyu apewe maua yake. Sikia leo kabisa ndiye siku rasmi aliyoshushwa duniani tariki 24 ya Julai. Big up sana mwamba, ishi milele. Yap, yap, yap. Sikia leo tariki 24 Julai. Mwamba kashushwa duniani. Happy birthday mwamba. Huyu ni mwamba kabisa anayefanya vizuri kwenye vitu mbalimbali, na jina lake ha, la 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 la. Jina lake litafichwa au tuliseme tu wazi? Mwamba huyu anaitwa Sadma Maisha, lakini wengi wanamtambua kwa jina la Gari, wengine Sadam, wengine Maisha. Yote ni majina yake, lakini pia kuna wengine walimuita sehemu nyingine wakamuita Small Boy. Hayo yote yalikuwa majina yake ambayo alitumia kwa nafasi tofauti tofauti, lakini sasa hivi anatrend kabisa kwa jina hilo la Sadma Maisha. Huyu mwamba alishushwa tariki ya leo tariki 24 Julai. Big up sana mwamba. Ubarikiwe sana, siku yenye kubarikiwa. Siku hii tariki 24 ni siku yenye kubarikiwa sana. Mwamba anafanya vizuri sana, upiga mwingi sana. Mwamba huyu baraka ziwe tele kabisa. Happy birthday mwamba Sadma Maisha. Anafanya vizuri sana katika masuala mbalimbali, yani ana enjoy yeye ni mtu kwanza. Mtu huyu ni mtu gani? Huyu mtu ni mtu ambaye ana furaha, waga anatabasamu muda wote, hana tabia ya kukasirika. Mwamba huyu ni mwamba ambaye anatoa ushauri, lakini pia ni mwamba ambaye anataka ushirikiano sana, ni creative sana, anataka kubuni, yani yeye ni mbunifu wa mambo fulani fulani hivi, lakini pia ana uwezo wa kusimamia vitu mbalimbali. Huyu mwamba ni mwamba kabisa ambaye jamii inamhitaji na inamtegemea sana. Mwamba huyu apewe maua yake. Sikia leo kabisa ndiye siku rasmi aliyoshushwa duniani tariki 24 ya Julai. Big up sana mwamba, ishi milele. Yap, yap, yap. Sikia leo tariki 24 Julai. Mwamba kashushwa duniani.